J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info. Hizi ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, gusa button ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishia siku hii ya leo. Na tangu ambapo dirisha kubwa la usajili kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara kutangazwa kufunguliwa ilikuwa ni Juni 15, 2024, tumeshuhudia baadhi ya vilabu vikianza kufanya usajili na kuachana na nyota wao ambao walihudumu msimu uliokwisha, tukiwa na Azam FC, Simba Sports Club pia wakiwa wanatangaza wachezaji wapya na wachezaji ambao wameachana nao. Lakini kwa upande wa Young Africans, wao siku ya kesho ambayo itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 2024 ndio itakuwa tarehe ambao watatangaza nyota wao wapya na kuanza kutangaza nyota ambao watawaacha na wachezaji ambao pia wataongezea mikataba. Sasa kikubwa zaidi, kila mtu amekuwa na hamu ya kufahamu tetesi za usajili, ndicho kitu ambacho nakifanya hivi sasa. Lakini tukiangazia upande wa Simba Sports Club, tukifahamu mpaka sasa hakuna kocha mkuu ambaye ametangazwa baada ya kocha Abdelhak Benchikha kuondoka, alikaimu Juma Mgunda. Sasa kuna tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa huko Msimbazi, mambo ni moto, kwani baada ya kuanza kutambulishwa vifaa vipya ikianza na Lameck Lawi kutokea Coastal Union, kwa sasa inajiandaa kumtangaza kocha mpya na mashine nyingine mpya ambazo zilizoingia kambini kuanzia kesho siku ya Jumatatu. Simba inataka kutambulisha benchi la ufundi ili kuanza kambi ikiwa kamili kwa ajili ya msimu ujao, huku Msauzi Steve Komphela akitajwa. Simba iliyomaliza nafasi ya tatu katika ligi kuu msimu uliomalizika hivi karibuni na kuangukia kombe la shirikisho Afrika, mbali na Lawi pia ilitangaza kuongezea mikataba Mzamiru Yassin, Israel Mwenda na Kibu Dennis, huku ikiwapa mkono wa kwaheri baadhi ya nyota wao kama sita hivi katika kikosi chao, ambapo walikuwa Saido Ntibazonkiza, luismiquissone, John Bocco Adebayor, Kennedy Juma, Shaban Chilunda na Henock Inonga Baka ambaye aliuzwa. Sasa baada ya zoezi hilo, inaelezwa kwamba jambo linalofuata ni kutangazwa watu wa benchi la ufundi kabla ya timu hiyo kukutana kesho Jumatatu kujiandaa na safari ya kwenda kambi ya pre-season huko Misri. Lakini taarifa ya kocha mpya ambaye inasemekana ni Komphela kutokea South Africa kule, kuna taarifa zinadai kwamba anatakiwa kupendekeza watu wawili hadi watatu ambao watafanya nao kazi kwa karibu, ikiwemo kocha makipa na viungo, kwa sababu tunafahamu Simba iliachana na Mhispania Dani Cadena aliyekuwa akinoa makipa. Pia anafahamika hayupo kocha wa viungo tangu alipoondoka Algeria, anafahamika kwa jina la Kamal Boujnane. Mabadiliko mengine ya benchi ni upande wa meneja, kwani haina mpango wa kuendelea na Mkenya ambaye anaitwa Michael Igendia, na sasa anatajwa huenda akawa Patrick Rweyemamu akarejeshwa katika nafasi hiyo aliyotumikia kwa muda mrefu. Ukiachana na mabadiliko ya benchi la ufundi lililokuwa chini ya Juma Mgunda aliyemaliza mkataba, inasemekana Simba ipo mbioni kumtambulisha Joshua Mutale kutoka Power Dynamos ya Zambia, ikielezwa pia amemalizana na mshambuliaji Mganda anaitwa Steven Mukwala kutoka Asante Kotoko ya Ghana. Hizo ndio updates za usajili kutoka pale Simba Sports Club, ikisemekana kwamba hivi sasa jina la kocha mpya limefichwa, lakini ni South Africa au raia wa Afrika Kusini, anafahamika kama Komphela. Maoni yako ni ya muhimu sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, iliyotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa, inatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri pale ambapo anapomaliza kidato cha nne. Lakini kila kidato wanafunzi wote wanapata matokeo mazuri kila mwaka. Wana mandhari nzuri ya utulivu kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea, wana mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina, na kumwezesha mwanafunzi kupata elimu ya ziada pale ambapo anapomaliza kidato cha nne ili aweze Kwa na knowledge mpya. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.